Kwa hiyo tu simple tu kasema amechoka. Sasa amechoka kwa kazi gani haswa?
Hi, sasa kwa hiyo mtu mpaka achoke mpaka abebe mizigo ya simenti au? Wewe elewa, amesema amechoka, amechoka.
Kwa alivyosema amechoka tu, alivyokuambia na wewe moja kwa moja kaleta pua yako hapa, si ndio? Sasa wewe kwa wewe unavyoona amechoka kwa kazi ipi?
He? Haya, amechoka, alikuwa anabeba mizigo ya simenti sasa. Umeridhika?
Yaani mimi nilijua hii taasisi ina chizi mmoja tu yule mzee. Kumbe machizi wako wengi. Kuona wewe tu moja kwa moja ukaamini kwamba amechoka, si ndio?
He? Sasa kama ningekuwa sijiamini, kwa hapa ningekuja kufanya nini sasa? Kukupa mwaliko wa harusi au? Wewe elewa, bosi amechoka. Kwani wewe hujui ni kazi gani alikuwa ameifanya? Si ni kazi ya kuwahoji nyinyi hapo.
Haya, kwa kama amechoka sasa, na mimi nifanye nini sasa?
Hi? Sasa sinabidi uende paka usubiri wakati mwingine. Kwani ambacho uelewi ni nini nilichokuambia mwanzo?
Haya, sasa kama amechoka unasema mimi niende. Haya, mna mpango gani sasa na mimi? Au tu mnalopoka tu mnavyojisikia? Yaani mnaniendesha tu mnapotaka, si ndio?
He? Yaani sio tunaendesha kama tunavyotaka. Sisi tuna muda maalumu na mchakato ambao unaendelea. Hatuwezi tu kufanya mambo kimzaha mzaha, akili imechoka tukurupuke. Sisi ndo tunaoajiri, kwa tunajua ni nini tunafanya. Sijui unanielewa?
Hi, eti fifi. Ngoona wewe unaajiri au wewe ndo unatoa mshahara? Bosi si ni yule. Wewe si ni mtumwa tu kama sekretari sijui. Hasa una mamlaka gani kwani?
Vyovyote vile utakavyoona wewe, lakini hapa mimi ndo nishakupa taarifa. Kwani wewe unatakaje?
Hi, natakaje? Wewe umechanganyikiwa nini? Kwani hujui kilichonileta hapa? Ninataka kazi yenye kulipwa na mshahara.
Aha, hasa kama unatambua kilichokuleta na ni kama ni mshahara ndo uliokuleta, sasa ndo utulie ufuate maelekezo.
Eti maelekezo. Sio maelekezo, ni maelekezo. Nyoosha ulimi huo. Ulipata ajali ya mdomo nini? Mbona hata sikuelewi?
Hii ndo nilivyoumbwa. Mbona wewe unaonekana kama vile akili haliko sawa? Ulipata ajali ya kichwa nini? Maana ni mbishi, uelewi. Yaani akili zako zinaonekana zipo sawa. Au ubongo ulihama eti?
Sasa ni bora hata mimi ubongo ulihama. Je, wewe hauna hata ubongo kabisa. Hivi kwanza ulipataje kazi hapa? Mbona unaonekana kabisa kwamba hamnazo? Na mdomo wako huo huwezi hata kuumba maneno vizuri. Ulimi wenyewe umekunjamana huo.
Hi, unasemaje wewe kaka? Amnavyo baba yako. Yaani nimejitahidi kuwa mstaarabu, lakini mtu mwenyewe hustahili hata ustaarabu nilokuonesha.
Hi, umesemaje hiyo? Mnini mstaarabu sijui. Hemu irudie vizuri, sijainasa hiyo.
Sasa hapo hujaelewa nini? Nimesema ustaarabu, ustaarabu.
Basi sasa usije ukajitafuna ulimi bure. Maana unavyohangaika unaweza ukatafuna ukaumeza. Haya, turudi kule sasa. Mmesema mtanitafuta. Mtanitafutaje au mtanihitaje tena hapa? Maana ndo ambapo sehemu ambayo ya muhimu sijaelewa.
Sasa itabidi tutumie nyaraka. Sema sasa nyaraka na wewe hujaja nazo. Yaani umekuja tu hapa kama umekuja chuo cha stendi. Ungekuja na nyaraka zako au utatuachia namba za simu, alafu sisi ndo tutajua tukupataje.
Umekachapaje tena hapo? Simu au simu? Hemu iseme tena.
Nimesema namba za NIDA. Sawa? Namba za NIDA.
Umekakwepa. Imekuwa namba za NIDA tena. Haya, kwa mfano namba ya simu sina. Tunafanyeje sasa hapa?
Ah, namba za simu una eh? Basi utatuachia namba za NIDA, alafu tutakutafuta sawa? Wewe kijana gani usiokuwa na namba ya simu? Eh? Yaani una simu unategemea nini sasa? Wewe unakujaje kufanya kazi sehemu kama hii, taasisi ya elimu, huna hata namba za simu, huna hata simu yenyewe.
Hey, we naye toka ujue namba za NIDA ndo unakomalia hapa hapo eti. Haya, sasa kwani simu ni chakula sasa kwamba ni lazima uwe nayo? Simu sio chakula bwana, alafu sio lazima kuwa na simu.
Haya, kama namba za simu huna, basi itabidi uje kesho, alafu ndo nitajua kwamba niongee na bosi, nijue kama mnaendelea ama vipi. Sijui umenielewa hapo.
Unavyoilopoka kesho sasa. Kana kwamba mi sina kazi zingine za kufanya eti. Kwamba hatuna mambo mengine ya kufanya. Tupo tupo tu tunawafikiria nyinyi, si ndio?
Ah, kumbe una mambo mengine ya kufanya eti eh? Sasa kama ulikuwa na mambo mengine ya kufanya, hapo ulikuja kufanya interview ya nini sasa?
Nenda kaa nyumbani kwako, tutakuja tukufuate, sawa baba? Tutakuja tukufuate, tukupigie magoti, tukupe kazi. Sijui unaelewa?
Hey, sasa mnisumbue hivi, nije, sijui mnirudishe, sijui na nini nini, mara sasa hivi unaanza kunidai sijui namba za NIDA, sijui za simu, unaita wewe simu, halafu msije mkunipa kazi sasa. Moto nitakao uwasha hapa. Hehe, naona nyie hamnijui vizuri.
He, sasa unamtisha nani? Sisi tunaajiri watu kulingana na uwezo wao na vile vitu ambavyo tunavihitaji wawe navyo. Wewe sio chizi wa kwanza kuja hapa kuomba kazi kututishia. Sijui unanielewa? Wewe sio chizi wa kwanza kuja hapa kututishia. Sijui unanielewa?
Hehe, mimi sio chizi. Yaani mimi ni zaidi ya chizi. Mimi ndo yule kama mshasikia kama nimetoroka Mirembe ndo mimi sasa. Kwa hiyo ongea ongea tu, mziki wangu bado hujaujua vizuri. Tena naweza nikaanza na wewe. Ole wenu mnivuruge sasa. Siku nije hapa mnivuruge, mniambie oh, mnakula muda wangu, halafu mnasema sijui nini. Mimi sio chizi wa kawaida, ni zaidi ya chizi.
Aha, kumbe. Basi nimekuelewa kaka chizi.
Chizi baba yako, alafu sio chizi, ni chizi. Hata sijui alikupaje ajira hapa. Nyoosha ulimi.
Aha, kizuri umeshanielewa. Mimi sijaja hapa kuja kushindana na wewe maneno. Sijui unanielewa? Kwa ndo hivyo. Fuata maelekezo, njoo kesho, alafu ukija ndo tutajua kwamba bosi ataendelea na wewe au la.
Basi sawa, mimi kesho nitawatimbia hapa kama kawaida. Alafu niwasikilizie mnasemaje.
Sawa, wasalimie.
Sijui nibaki hapa hapa kwenye kituo cha daladala, sijui nilale hapa hapa. Maana paka naogopa kwenda nyumbani. Nikikutana Chiku huko kama kawaida yake. Maana sasa hivi sio jenereta, niking'ola akianza kunipigia kelele, alafu mambo yenyewe hajaenda sawa huko. Itakuwa ni kimbembe kwa kweli. Yaani hapa kazi ninayo. Yaani mpaka kichwa kinakuwa kizito. Yaani sasa nifanyeje? Mpaka nachanganyikiwa. Ila yule mwanamke sijui nilimtoa wapi. Mimi nashangaa tu pa nipo kwenye ndoa, nipo naye. Hata sijui alitokea wapi. Ya maisha haya. Yaani ni shida kwelikweli. Sijui niliyatimba wapi huko, niliyakanyaga wapi. Yaani yule mwanamke sio kelele, sio kelele. Kazi kwelikweli.
Oya Bisho, tunaenda.
Alafu bisho baba yako. Alafu sogeza gari hapa. So unataka unibebee kule, unibebee kule, unaniulizia uko mbali. Sogeza gari hapa. Nauli nayotoa ni kubwa. Sitoi makaratasi mimi, natoa hela. Bisho, bisho. Bisho baba yako tena. Shenzi.
Wewe dingi vipi, umevurugwa nini? Sasa nimekuuliza vizuri tu, tunaenda.
Kavurugwa baba yako, alafu sio shida zako. Sogeza gari hapa tupande. Kwa nini kazi yako kuchunguza watu? Alafu watu wengine bwana.
Eti mara 10 ungekuwa kijuso alafu uwe na hela. Mama, tatizo hauna hela alafu kijuso, sijui ndo hivyo. Ehe, ila hii nyimbo kama ulimwimbia chizi wangu kabisa, hana hela ovyo ovyo. Ehe, ngoja arudi. He, huyu kiumbe nao hatajwi. Ehe, ngoja tuone. He, mbona nitumbulia mimacho tafikiri taa za stesheni? Kulikoni huko?
Hakuna cha kulikoni wala kulikuni. Njaa inaniuma. Umepika nini kwanza? Maana naona umeutenga tu hapo, umetulia tu. Huna shida yoyote, huna kazi ya kufanya.
He, eti njaa inakuuma? Labda nikupikie mawe. Uliacha chochote wakati unaondoka hapa humu ndani? He, kwanza nijibu swali. Kulikoni?
Nilijua tu. Kwa hapo ulikuwa umekaa unajiimbisha imbisha tu. Ulikuwa unanisubiri kwa hamu uje uniwashie king'ola, si ndio?
He, ulijuaje? Maana toka asubuhi sijaongea mpaka mdomo nilikuwa nauona mzito. Babako mwenyewe kapotea. Kwani kuwa sina mtu wa kuzungumza naye. Haya ndo umefika sasa. Hehe, niambie, interview huko imeendaje kwanza?
Na kweli sio tu mdomo unakuwa mzito usipoongea, mpaka komwe linaongezeka. Na interview ya kwenda kokote haina miguu wala mikono wala nini, na haikuhusu kwanza. We kazi yako sikusubiri uletewe chochote kitu, umekaa kama golikipa.
Haya sawa baba, mimi ni golikipa, wewe striker Mayele. Niambie kuliko enda umepata nini? Striker.
Nilienda kutafuta ushauri wa jinsi ya kupasua komwe. Kondo nimekuja nije nikupasue hilo komwe lako.
Hehe, komwe ninalo na natamba nalo. Na kwa taarifa yako, hapa hamna chochote, hamna chakula mpaka uniambie ulikoenda huko umepata kazi au vipi?
Hey, yani kosa nililojichanganya ni kukuoa wewe. Na kwa taarifa yako, we dawa yako ni moja, ni kukuongezea tu mke wa pili wewe.
Mlete nitakavyomnyoosha wewe pamoja na kigagulo wako, hamtoamini nakwambia.
We subutu, kama sitokupasua hilo komwe, labda sio mimi.
Kamlete ndo utanijua vizuri sasa binti Chiku mtoto wa Kinyamwezi ni nani.